Yes, ikumbukwe mara baada ya Mange Kimambi kuweza kupost post ya Jux pamoja na Prissy, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana kwamba bana waache mambo yao ya kuweza kujipost post mitandaoni, kwa sababu Tanzania pia tu, watu wako busy na masuala mazima ya uchaguzi, alafu wao wanakuwa wanaenda kuchafua chafua na vitu vingine kibao. Sasa mama mzazi wa Prissy Iyabo Ojo ameweza kuweza kuchukizwa na kile kitendo ambacho Mange Kimambi amekifanya, na akaweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram na ujumbe na kuandika kwamba nimeshangazwa sana na ujasiri wako ukimzungumzia binti yangu na mumewe kwa namna hiyo, ukiita maudhui yako kuwa ya kijinga, kujaribu kuweka hofu na vitisho, hii haikubaliki kama mzazi. Nimemfundisha kujiamini na kuwa mkweli. Familia ya Mkambala wana amani sana, lakini kumbuka sina mzaha na binti yangu. Alikuwa ameandika hapo bana mama Priscilla. Lakini pia aliendelea kwa kusema kwamba kuhusu tetesi za harusi, sio serikali yako iliyotupa pesa, ni mila ya kitamaduni katika familia yangu, ni gharama za familia ya mke. Akaendelea kusema kwamba nilitaka harusi ya binti yangu huko Nigeria na sisi wa Nigeria tukampa. Mimi ni mwanaharakati, ninasimama kwa kanuni zangu na kupigania kile ninachokiamini bila kumtusi mtu yoyote au kumlenga mtu yoyote. Uongozi wa ukweli unahitaji uwepo na ujasiri. Ni jambo la kuchekesha kwamba wewe unayeishi Marekani unafikiri unaweza kuwaandikia binti yangu na mumewe ambao wanaishi maisha yao nchini Tanzania. Mweke binti yangu nje ya mambo yako. Atachapisha kile anachopenda wakati anaupenda na jinsi anapenda. Yeye hahitaji wewe kumpenda. Anapendwa sana sana. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika mama mzazi wa Priscilla kwamba Mange Kimambi aendelee kufanya mambo yake kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo alikwisha kumchangia kwenye swala zima la harusi yoyote ambayo imekwisha kufanyika. And then Priscilla pamoja na Jux, kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya basi waendelee kufanya mambo yao wao wenyewe, kwa sababu Mange Kimambi yeye anaishi Marekani, watu wanaishi huku Tanzania, so hayawamuhusu wala hatakiwi kuingilia kwa chochote kuhusiana na swala hili. Lakini pia watu wengi wameshuka pale na comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki kwamba ni kivipi kwamba Mange amekuwa akiingilia haya masuala ya Priscilla pamoja na Jux, kama masuala mazima ya kisiasa na nini, basi aendelee huko, lakini aachane kabisa kuweza kuingilia na kesi ambazo zinakuwa hazimuhusu. Sasa anakuwa anazidi kuwachokonoa zaidi na wa Nigeria, kwa sababu pia sidhani kama hata wa Nigeria watakuwa wameweza kupendezewa na kitendo hichi. Yapi maoni yako kwa kile ambacho anakuwa anakifanya Mange Kimambi? Anakosea au ni kweli anapatia? Drop comment yako hapo, lakini pia ukilike, comment, bila kusahau kusubscribe channel yetu, utakuwa umefanya poa zaidi.